Chini ya somo linalosema kwamba matarajio ya Mungu kwa vijana wa nyakati za mwisho. Kwa vijana wa nyakati za mwisho. Ni matarajio gani ambayo Mungu anayatarajia kuyaona kwa vijana wa nyakati za mwisho? Hicho ndicho ambacho nitakwenda kuzungumza pamoja nawe katika siku ya leo. Usijiweke katika lengo au kwenye sehemu ambayo ukasema kwamba mimi sio kijana, kwa hiyo jambo hili halinihusu. Hapana, twende pamoja nami au ambatana pamoja nami katika ujumbe huu, utatambua kwamba kila mmoja ambaye amekusanyika kwenye ibada ya leo, awe mzee ama awe kijana, wote pamoja mbele za Mungu tunaonekana wote ni vijana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nitakwenda kusoma neno hili ambalo ndipo ambapo Bwana ameweka ufunuo wa ajabu katika asubuhi ya leo katika waraka wa kwanza wa Yohana ambao mwandishi wake ni Mtume Yohana mwana wa Zebedayo, na aliandika waraka huu katika mwaka kati ya mwaka wa 85 mpaka mwaka ule wa 90, na tunatambua kwamba huyu ndio alikuwa ni mwandishi na aliandika kwa lengo kuu sana la kurekebisha mafundisho ambayo yalikuwa yameibuka katika nyakati zile, mafundisho ambayo yalionekana kwamba yeye mwenyewe aliorodhesha kwenye waraka huu kama manabii wa uongo, watu ambao waliibuka katika nyakati zake. Yeye kama mzee ambaye alikuwa amejaa Roho Bwana akabidi asimame aelekeze kizazi ambacho kiko nyuma yake kuhusiana na Mungu aliye hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye waraka wa kwanza wa Yohana wa mtume Yohana katika mlango wake ule wa pili nitasoma mstari mmoja tu, mstari ule wa 14. Ingawa watu wengi wamezoea kusikia mstari huu, lakini leo tarajia kuona jambo la tofauti na kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana. Hapa ndipo kwenye kiini kikubwa sana cha na kusudi langu kubwa sana asubuhi ya leo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. I have written unto you fathers, because you know him that is from the beginning. I have written unto you young men, because you are strong. God's word live in your heart, and you have won your battle with evil one. With evil one. Ya kwamba nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu kwanza mnazo nguvu, mnazo nguvu, mnazo nguvu. Ninapozungumzia kuhusiana na vijana wa nyakati za mwisho, ninazungumza kumaanisha nini? Kwanza ninapozungumzia kuhusiana na nyakati za mwisho, nyakati za mwisho, tunatambua kwamba nimeshakwisha kuzungumza kipindi cha nyuma kuhusiana na nyakati za mwisho. Nikamwambia nyakati hizi ndizo zile ambazo zitabiriwa na nabii Yoeli ya kwamba siku za mwisho nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku za mwisho ni kuanzia siku ile ya ujio wa Roho Mtakatifu, yaani siku ile ya Pentekoste, ndio tunatambua kwamba ndio siku ama nyakati za mwisho zilianzia katika wakati ule. Siku za mwisho nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo nyakati za mwisho ni kuanzia ile siku ambayo tunaita siku ya Pentekoste. Kwa maana hiyo, unapozungumzia vijana wa Pentekoste, ninazungumzia kizazi ambacho kilikuwepo kuanzia siku ile ya Pentekoste mpaka wakati huu tunapoishi. Nazungumzia hao ndio watu ambao nataka nikazungumzie nao siku ya leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshaanza kunielewa asubuhi ya leo? Kwa hiyo nyakati za mwisho na vijana wa nyakati za mwisho, ninazungumzia vijana ambao wanaishi katika nyakati hizi, vijana ambao wanaishi katika nyakati za hatari ambazo Biblia ilitabiri kuanzia manabii wa Agano la Kale mpaka Agano Jipya, wakitabiri siku za hatari, siku ambazo shetani atajifunua na kujionyesha kwa wazi dhidi ya kizazi ama vijana ambao wanaishi katika nyakati hizi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana usiku nilipokuwa na baba pale sebuleni tukiwa tunapiga story moja mbili tatu, akanionyesha baadhi ya ajenda ya shetani dhidi ya kizazi hiki. Kwa hiyo napozungumzia kizazi ama napozungumzia vijana wa nyakati za mwisho, ni vijana ambao wanakutana upinzani mkubwa sana katika ulimwengu wa roho, tofauti na rika lolote ambalo limesha kutokea duniani. Ukianza na adui mojawapo utandawazi, Umeingia kwa kasi sana na umewameza vijana wengi sana. Kabla tujaenda mbali sana, unajua kwamba population hapo kwa sensa ambayo ilifanyika mara ya mwisho, Tanzania tuna jumla watu milioni 61,700,120. Na katika idadi hiyo ya watu milioni 61, asilimia 77 ni vijana na asilimia 35 ni watu kuanzia miaka 35 kushuka chini. Kwa hiyo tukiangalia kwa haraka haraka, idadi kubwa ya watu Tanzania ni vijana. Idadi kubwa ya watu ambao tulionao Tanzania ni vijana. Kwa hiyo vijana hao wakipokea nguvu za Mungu ndani ya maisha yao, wataleta matukio makubwa mazuri ndani ya kanisa. Lakini vijana hawa hawa endapo wasipopata malezi mazuri ya kimungu, patakuwa na shida kubwa sana katika kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asilimia kubwa sana shetani mwenyewe binafsi amejipanga thabiti kupambana na vijana wa nyakati za mwisho, kwa sababu ni vijana ambao Biblia imetabiri katika kuanzia nyakati za zamani hata kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Yohana ya kwamba watakuwa ni vijana wenye nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo vijana wa nyakati hizi ni vijana ambao wanakutana na upinzani mkubwa sana katika ulimwengu wa roho, kama Nabii Yoeli alivyoeleza katika Yoeli 2:28. Ukiwa na wakati wako utapitia hapo na utatambua hichi kitu ambacho nakizungumzia. Jambo la kwanza ambalo natamani kwenda kuliangalia katika ujumbe ambao nimeusoma, jambo la kwanza, vijana wa nyakati za mwisho ni vijana wenye nguvu. Vijana wa nyakati za mwisho, hebu mmoja aseme mimi. Mmoja aseme mimi.
Mimi.
Vijana wa nyakati za mwisho, Biblia inaniambia kwamba ni watu wenye nguvu. Vijana ni watu wenye nguvu. Kwa hiyo vijana wa nyakati za mwisho ni vijana ambao kwanza Mungu mwenyewe ameachilia uwezo wake wa ajabu ndani ya vijana. Kwa hiyo vijana wa nyakati za mwisho ni vijana wenye nguvu. Je, tunapozungumzia nguvu, kwa hiyo vijana wajifunge mikanda, waende gym kukuza misuli yao. Je, mabinti waanze kukimbia barabarani kuongeza nguvu zao? Biblia inapozungumzia nguvu inamaanisha nini? Biblia inapozungumzia nguvu inamaanisha nini? Katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Biblia inasema kwamba lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. But you will receive power. Kwa tafsiri kidogo ya kigeni nasema kwamba but you will receive power when the Holy Spirit come upon you, and you will be my witness. Tell people about me everywhere in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and the end of the world. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inapozungumzia nguvu, vijana wa nyakati za mwisho, Biblia inapozungumzia nguvu inamaanisha kwamba pale ambapo unampokea Roho Mtakatifu moja kwa moja kwenye maisha yako, unazipokea nguvu za ajabu za Mungu katika maisha yako. Moja kwa moja unapokea uwezo wa Mungu katika maisha yako. Ninataka kuambia vijana, kwa nguvu za Roho Mtakatifu mtashinda majaribu. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu mtamshinda shetani. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu mtashinda ila za shetani. Kwa nguvu za Mungu ziko ndani yenu mtashinda vishawishi vya shetani. Oh, kwa nguvu za Mungu vijana mtashinda nyakati ambazo ziko mbele yenu, kwa sababu shetani amejipanga kujifunua kwa ukaribu zaidi dhidi ya vijana. Lakini vijana wa nyakati za mwisho ni vijana ambao wana nguvu za Mungu aliye hai, vijana ambao wana nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yao. Jamani, haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema ya kwamba ninatangaza katika ulimwengu wa roho, shetani asisubutu kuwakaribia vijana, kwa sababu ni watu wenye nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yao. Hata iweje, hata itokee jambo gani, lakini vijana ni watu wenye nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kama ikitokea milima mikubwa kiasi gani, kwa sababu ndani yao wanazo nguvu za Roho Mtakatifu, lazima wapindue milima, lazima watetemeshe misingi ya kuzimu, lazima wabomoe kila ngome ambayo imesimama ndani ya maisha yao, lazima waondoe kila laana, kwa sababu vijana ni watu wenye nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kama ni mzee yuko kwenye ibada ya leo, lakini anazo roho za nguvu za Roho Mtakatifu, yeye ni kijana. Nasema yeye ni kijana. Nasema Mwenyewe. Natangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba uzao huu Bwana atakwenda kuinua mwenyewe. Natangaza ya kwamba uzao huu shetani hataugarikisha, kwani tunazo nguvu za Bwana aliye hai. Haleluya, haleluya! Shetani asicheze na maisha ya kijana, kwa sababu nguvu za Bwana zipo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumzia nguvu, tunamaanisha ya kwamba uweza wa Roho Mtakatifu ambao unamiminwa ndani ya watu wa Mungu kushinda kila ila za adui. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kushinda changamoto mbalimbali ambazo unazipitia, kushinda changamoto za ujanani inategemea kiwango cha nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Kwa hiyo hata kama ni mtoto, lakini ndani yake kuna nguvu za Mungu, moja kwa moja yeye ni kijana. Biblia inapozungumzia nguvu, sio kwamba ni nguvu tu za mwilini, bali nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika Matendo ya Mitume wanasema kwamba